Wewe vipi? Unanichukuliaje?
Sasa Kitengo mambo gani?
Unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje? Wewe mwanangu unanichukuliaje?
Sasa Kitengo, tusifike kwa basi.
Unanichukuliaje kichangu?
Tusifike huko.
Oa, unanichukuliaje kichangu?
Mimi niko kwenye 18 zangu ni
Wewe mwanangu unanichukuliaje? Oa tepa mwanangu. Oa sepa. Oa sikiza nikwambie kitu kimoja. Oa.
Mimi natafuta riski basi. Mambo gani haya?
Nakutamani kishenzi, wewe unajua mwanangu.
Sasa unatamani mimi kiongozi basi.
Oa pita hivi mwanangu. Pita hivi. Oa pita mwanangu. Oa vipi?
Ya. Yaani kitengo umechonifanyia leo, haki ya Mungu cha sikubali. Ila kama kalambwanda tukumchinja kwa betagi.
Mabadiliko kiasi ya kiama, mashallah. Allah mabadiliko.
Mzee tulia.
La haula.
Subhanallah. Oh, tulia.
Allahu la ilaha illa
Allah la nini? Wewe mimi najua la nini sasa nini? Taabu za nini? Hongera.
Gani la haula. Mtoto wangu nenda kusaidia.
Mzee nitakukana kabisa mzee mimi mwenzako John mwanangu. Wewe mimi. Akili zishavurugwa mwanangu toka kitambo kwa unanijua wewe. Subhanallah. Sebenza mzee. Usindo sebenza wewe vipi?
Kaka. Asante Mungu. Maana Sasa shoga yangu kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Kitu gani hicho? Yaani hivyo ulivyoniambia kwa wewe
Mimi nini tena?
Yaani wewe naye wewe. Hivi si ulisaidiwa nini, kuna simu yako ilikuwa imeporwa? Ile iPhone yako jamani. Aya, ulienda kumwomba yule kaka asante?
Sasa wewe unanichekesha kabisa. Yaani nini nimwambie asante? Na kati alifika tu na akanipa na akajiendea zake.
He, si ndio unafaa umwambie asante maana umenyang'anya simu yako, umeporwa.
Ona.
Eh, kaka.
Vipi?
Mambo.
Oh, kama kalambwanda kumchinja kobe target. Sawa?
Eti kuna mkaka fulani unaweza kuwa unamjua mfupi mfupi hivi, ana mwili kiasi, yani sio sana, afu ana kifua hivi. Afu tena mweusi.
Ah, wewe nishampata wewe.
Kweli eh?
Jeshi mimi ni shida yenu ni?
Kwa tunamuulizia tu kama unaweza kutuelekeza kwake yani.
Mimi naulizia wengine, mbona mimi msiniulizie? Ah. Uende kwake kufanya nini?
Sinaulizia tu kakaangu maana nina shida naye.
Wewe una shida naye? Na wewe mtaki au?
Jibu swali ndugu yangu.
Ah, ila kama kalambwanda kumchinja kobe target. Mitaa kati hapa. Unakata kona. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio nimetoka sasa hivi.
Okay, asante. Shoga yangu.
Shoga yangu vipi sasa kuhusu Hussein?
Eh, jamani Huseni.
Hizo vimeendekaje?
Na ile miguu ya kupengama kama nini? Acha tu.
Shoga yangu na wewe.
Shoga yangu si ni hapa?
Labda wewe ndio ulielekeza.
Maana akasema kwenye mkono wa kushoto. Si hapa.
Sasa hapo pamefungwa.
Naona pamebana. Sasa turudi labda siku nyingine Mungu hajataka tuonane leo.
Haya. Lakini ukamwacha Hussein.
Eh.
Wanangu wa Zengeli, wanangu wa Faiba, hapo siwaoni, nipo peke yangu.
Ah, oya bwana Mkude.
Oya, chizi, nakwaje?
Vipi dingi? Mzima? Safi mwanangu.
Wop, bomu hilo.
Bomu hilo.
Ya, niambie.
Unasema nini?
Eh, ndio mwanangu.
Ninavyozungumza na wewe sasa hivi nimetoka lodi.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa kwenye pita pita zangu nikapita somewhere hivi karibu na duka fulani hivi.
Au sio? Wewe umechukua kimboga ni?
Ah, sikia sasa.
Eh.
Wewe unaweza kula tu muda wote.
Wewe kimboga mwanangu, tangia asubuhi hapa sijapiga hata kichafya kimoja, moshi hujatoka. Si umeona mazingira yametulia sana.
Sasa unakaa hapo na ganda ndo nini sasa? Baadaye utembeze huku.
Ah, kwani hivyo ulivyokuja uende ukasebenze huko hujaleta chochote?
Sikia sasa. Sikia nikupange.
Ah, sawa nielekeze.
Wao mimi nikakutana na mama msu wawili pale. Wakanikoli.
Kwa sure.
Pisi moja kali hivi yani. Pisi zikaniita.
Twende, twende.
Wakaniambiaje? Oya oh, hivi Nagwa iko wapi? Nagwa sijui anaishi wapi? Wakaanza kutaka kujua details za Nagwa.
Wanamuulizia kitengo.
Ndio hivyo sasa.
Alafu nao kaa pale ukaambia nini?
Ha? Mimi kucheki pisi pale.
Eh.
Nikaona pisi fulani yani toto zinameremeta hivi yani ziko vizuri sana.
Ukafanyaje?
Alafu nilivyoziona nikaona zina maokoto sana. Pale pale nikamwambia ah, msijali. Hapa ni unajua mimi msomi tena vitu kama hivyo shapitia sana.
Wewe nielekeze sasa.
Akilini mwangu mimi nikajua udugu mwana pesa huyo. Kwa hapa Nagwa akifika hapa, mbona hela anakula tu.
Na ukafanyaje?
Nikaona yule mwana pesa. Unaona? Sasa nikaona tu nikaanza nikabidi nianze kwa ratiba za kitengo au sio?
Kawaje?
Nikamwambia mpite kati hivi na hivi na hivi. Yaani kifupi tu nikapa location ya mkubwa.
Kwa hiyo wewe umeona mabinti njiani, wafahamu hakufahamu, akakuulizia kitengo na ukawapa itikeli zote, ramani yote.
Yaani nakwambia ni mapisi kali. Yaani wewe mwenyewe kuziona hivi.
Wewe mwanangu, ngoja kwanza, hebu funga mdomo.
Mbona una hela tu?
Vipi wewe utakuja kutuuza mwanetu?
Ha?
Wewe utajuaje kama wale nani wanaitwaje wapelelezi, wana spy wametumwa?